KASACO TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena ya mishemishe vitu kama hivyo tunatembelea wafanyabiashara. Nakumbuka last hapo tulikuwa na muuza mafuta, sasa hivi tupo na mtu kabisa wa nyama nyama.
Nyama kama kawaida. Yeah.
Okay, mambo vipi?
Poa sana ise.
Mambo yanaenda. Harakati zikoje? Labda vipi kazi yako, maendeleo yakoje?
Yaani harakati zipo fresh sana na tunasikiliza wateja kama wanasemaje kuja kuchukua nyama hapa.
Ila tumeona ni ghafla tu, sisi wengine hata tujapata ile wanasemaga, ndo wanasemaga nini?
Ndio nini Hamis Geli? Ah, nimeshatoa kitambo sana, labda ulikuwa hujui.
Au kuweka bango.
Tulikuwa tushaweka bango kitambo sana. Sijui kama unavyojua au inakuwaje.
Nilishtukia tu hapa asubuhi asubuhi naona tu mambo ya ajabu, nikasema hii mbona huyu mshikaji kafanya vipi? Yaani kwa sababu hapa ni maeneo ya spedi, mimi nashangaa tu ghafla naona mambo hayaeleweki, nasema labda ashafungulisha vitu. Sasa ningetaka unifafanulie zaidi hii eneo hapo ulipataje?
Hii eneo nimeipata mimi hapa ni kwa shemeji yangu. Spedi mwenyewe ni shemeji yangu. Ya kama dada yangu mimi, kakake kama dada yangu mimi.
Shemeji yako kivipi? Kaka yako.
Kaka yake yeye mwenyewe Spedi.
Kaka yake na spedi.
Ya.
Oh. Kondo kwa sababu ule ushemeji ukaja kupata hii sehemu.
Kama kawaida kabisa. Si unajua shemeji ni ndugu tu kama kawaida.
Shemeji ni ndugu.
Ya.
Unaamini nini katika shemeji ni ndugu?
Kwa sababu unajua ni aje walipokutana na dada yangu tukajuana sisi wote kifamilia. Ya, mambo kama hayo.
Okay. Anyway, hapa kuna biashara ya nyama ambayo inaendelea hapa. Labda kwa nini ulipendelea sana kuuza nyama? Yaani wewe unachoma choma nyama
Mimi ndo kazi yangu kabisa. Nyama ndo kazi yangu.
siku zote?
Siku zote kabisa. Toka zamani nimeanza kuuza nyama, nauzaga kitimoto hii hapa. Yaani mimi ni bwana nyama tu.
Bwana nyama.
Ya.
Kutoka kwenye boda mpaka kwenye nyama.
Yaani kama tuseme kama boda tu nilikuwa nimedodea.
Ulikuwa umedodea lakini
Lakini uhalisia ni nyama.
kwa nini nyama?
Kwa sababu mimi mazingira ambayo tumekuwa pamoja na nyumbani kule ni nyama tu. Hata mzee mwenyewe alikuwa mwanabucha pale. Kwa hiyo ikabidi akaniweka akanisajili kwenye nyama mpaka sasa hivi nimeendelea. Na
Kwa nataka kusema ulisomea hii leo wanasemaga nani ya nyama sijui nini.
mimi sijasomea hivyo. Mimi nimesomea agriculture. Yeah, ulimaji.
Okay, labda sasa ujuzi wa nyama ulipata wapi?
Nilipataje? Unasikia na sasa baba alikuwa pale kwenye bucha. Ikabidi akanisajili na mimi nikawa na mimi mwenyewe mwenye bucha. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Alikusajili ulikuwa unapenda hiyo kazi ya nyama au ulienda tu sababu ni baba?
Ya, nimeenda kwa sababu ni baba.
After then mbona unaendelea?
Mpaka sasa hivi naendelea kwa sababu visha kwenye damu.
Sawa kwenye damu.
Ya.
Kwa ndo maana unaendelea hapo. Vipi labda una ile ule ujuzi kabisa unaweka mkono hapo afu hapo kuna nyama then unataka kujaribu kukata hivi then unakuja kujikata, unao ujuzi unao?
Yaani na ujuzi sana kabisa.
Unaweza kutujaribia?
Ya, kama kawaida.
Na vipi labda hapo unaajiri watu?
Hapa ya kama kawaida tunaajiri watu.
Wewe ndio bosi mwenyewe?
Ya.
Okay. Okay. Na labda kwa kuhusu ugali vipi? Uoga unaupata vipi? Wafanyakazi wako ndio ambao wanautengeneza au uoga unaagiza? Maana tunazoea sehemu nyingine uoga wanaagiza ugali.
Ugali hapa kuna roe kama kawaida. Ndio iko hapa. Kwa hiyo ugali bado hatujaandaa.
Okay. Ugali wa roho ndio ambao uoga upo hapa.
Ya.
Mnatengeneza nyinyi wenyewe pia?
Mna tunaenda sokoni tunaenda tukanunua afu tunauleta hapa hapa.
Okay, na wewe kwa nini wewe kama bwana nyama usijishughulishe na kwenda kuleta roho? Unakuwa unatengeneza za kwako peke yako.
Unajua ni aje, kila mtu na fani zake. Wale wenye roho wana fani zao na mimi fani yangu ni hapa ya nyama. Kwa hiyo hata tunategemeana yani.
Haujawahi kufikiria labda kumwajiri mtu ambaye ana ujuzi wa roho?
Na hamna kabisa, haijawahi.
Okay. Kwenye hii kazi yako ya nyama hii wewe bwana nyama tukupe muda gani kwa uje umiliki hata tunaona kuna ile kampuni ya KFC waga wanakanga kuku wakavu. Vipi na tukutegemea uje utuchomee nyama wa aina gani?
I say kuchoma nyama. Yaani mkitaka tu kama ni mbuzi kama fresh, kama nguruwe fresh.
Okay, sasa tunaelewa. Sasa au watakuwa na aina, unajua kuna ile KFC waga wanakanga kuku wakavu. Vipi na wewe nyama zako utakuwa unachoma nyama za aina gani? Kavu au?
Mimi nyama ambayo nimeweka hapa sio nyama kavu. Naweka kama viungo viungo kwenye nyama, afu mambo yanaenda fresh. Kama hivyo hapo unapoona hiyo.
Okay. Okay. Neno moja basi kwa watu ambao wanakutazama kwa muda huu.
Nimependa sana. Sijui kama ni TV gani, sijui.
KASACO TV.
KASACO TV. Nimeipenda sana KASACO TV kwa upendo zaidi wa jamii.
Okay. Okay, tunamaliza na challenge kidogo hivi, si una simu kubwa?
Ya.
Okay, kwenye simu kubwa si una nani, kuna data ile ukitaka kupata nani connection unafungua data.
Bado sijaweka.
Hujaweka MB.
Ya.
Lakini uwaga unafungua data.
Nafunguaga kama kawaida.
Okay, kwenye data tunaona kuna tumshale tuwili, kamoja kanapanda then kingine unakaonaga?
Ya, subscribe ya. Naonaga.
Okay, ile mishale miwili ambayo imepanda na nyingine inashuka huwa ina maana gani?
Ile pale kama subscribe sijui channel yetu ndio gisi mnasemaga au inakuwaje?
Okay, kwa hiyo ile mishale miwili inamaanisha subscribe.
Ya, kama ndio hivyo tu.
Okay, asante sana. Okay, ndugu mtazamaji, hapa ni Kasaco TV, mimi ni Oka Style 73, nipo na bwana hapa, Bwana Nyama, vitu kama na hivyo. Nyuma ya kamera ipo mwamba Mr. Robert. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.